Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo imewasilisha mapendekezo ya bajeti yake kwa mwaka wa fedha 2015-2016 kwa kamati ya Bunge ya Maendeleo ya Jamii. Mapendekezo hayo yametolewa katika ofisi ndogo za Bunge mjini Dar es Salaam na waziri wa wizara hiyo Dr. Fenella Mukangara, huku mambo kadhaa yakiwemo ya usambazaji wa habari kwa umma yakitajwa ndani ya mapendekezo hayo. Mwandishi wetu Edward Kondela anasimulia katika taarifa hii.
Kuelekea bunge la bajeti linalotarajiwa kuanza wiki ijayo mjini Dodoma, Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo imewasilisha mapendekezo ya bajeti yake ya mwaka wa fedha 2015-2016 mbele ya kamati ya Bunge ya Maendeleo ya Jamii. Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo Dr. Fenella Mukangara amesema bajeti hiyo inatarajiwa kuelekeza malengo mbalimbali yakiwemo ya usambazaji habari.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mwaka wa fedha 2015-2016 wizara imetengewa jumla ya shilingi bilioni 29 milioni 413 544 elfu kwa matumizi ya wizara. Wizara itaendelea kuisemea serikali katika masuala muhimu yanayohitaji ufafanuzi na kuratibu vitengo vya mawasiliano serikalini. Pili, kukusanya, kuandika habari na kusambaza habari mbalimbali za matukio ya serikali kwa wananchi. Kupiga picha za matukio mbalimbali ya serikali, kuzisambaza katika vyombo vya habari na kuzihifadhi katika maktaba ya taifa. Nne, kusajili magazeti na machapisho na kuwapatia vitambulisho waandishi wa habari wanaostahili na kuratibu utekelezaji wa mradi wa habari kwa umma.
Kando ya kikao hicho, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Maendeleo ya Jamii Saidi Mtanda akazungumzia mwelekeo wa bajeti hiyo.
Masuala makubwa ambayo yatajadiliwa ni mapato na matumizi ya wizara, lakini pia vitengo na taasisi ambavyo viko chini ya wizara hiyo. Tutaangalia mapato na matumizi yake na kuwekea bajeti mpya mkiwemo mwenyewe TBC. Maana yako mambo mengi yanayohusu TBC. Tunataka usikivu wa TBC, radio yetu TBC FM. Kwa hivyo uchakavu wa majengo na nini, fedha kwa ajili ya kuendeleza waandishi wetu wakiwemo wewe. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo tutayaangalia kwa kina.
Kikao hicho ni mwendelezo wa uwasilishaji wa bajeti za wizara mbalimbali mbele ya kamati za kudumu za Bunge kabla ya kuanza kwa mkutano wa 20 wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania utakaoanza Mei 12 mwaka huu mjini Dodoma. Edward Kondela, TBC, Dar es Salaam.